Kama taifa inabidi hili jambo tuliangalie. Hii si tupo kwenye hamasa ya timu ya taifa. Tunahitaji wana wa Tanzania tuujaze uwanja. Tunahitaji kufika kwa wingi kuisupport timu yetu ifanye vizuri, impige Mwarabu. Lakini kuna jambo serikali inabidi iingilie kati itusaidie.
Jambo gani?
Au wizara ya michezo itusaidie. Wakenya hawezekani wakatukatia tiketi zetu. Yaani kwamba kutukomoa sisi tiketi zionekane zimeisha, alafu watu uwanjani wasiwepo. Sio, umeelewa? Hilo jambo lazima tuwaoneshe kwamba sisi ni wabora zaidi yao, sisi tuna akili. Tangaza bure. Mama lipia tiketi zile bure tuingie.
Baraka, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo ni poa mwanangu. Mungu mwema.
Uko vizuri?
Tunamshukuru Mungu. Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo anayetupa pumzi, Mungu ndo anatupa wahai, Mungu ndo anayetupa kauli za kusema kama hivi. Mungu ndo anatulinda na kila mabaya na maadui zetu. Kwa lazima tumshukuru. Mimi namtanguliza Mungu kwanza.
Tumshukuru Mungu na tumtangulize kwa hili jambo ambalo tunaenda kulianza.
Ya, kwa kila jambo. Ya.
Baraka, kama tunavyojua mbele yetu ni robo fainali ya kombe la CHAN na Tanzania kama wenyeji wa mchezo huo, tumefika hatua ya robo fainali. Mbele yetu yupo Morocco. Kwanza unaitazamaje robo fainali ya Tanzania na Morocco?
Yaani hii robo finali, yaani kwanza kabla ya kuacha kuizungumzia hii robo finali, mi kuna jambo limenikera kama taifa, inabidi hili jambo tuliangalie. Hii si tupo kwenye hamasa ya timu ya taifa. Tunahitaji wana wa Tanzania tuujaze uwanja. Tunahitaji kufika kwa wingi kuisupport timu yetu ifanye vizuri, impige Mwarabu. Lakini kuna jambo serikali inabidi iingilie kati itusaidie.
Jambo gani?
Au wizara ya michezo itusaidie. Wakenya hawezekani wakatukatia tiketi zetu. Yaani kwamba kutukomoa sisi tiketi zionekane zimeisha, alafu watu uwanjani wasiwepo. Sio, umeelewa? Hilo jambo lazima tuwaoneshe kwamba sisi ni wabora zaidi yao, sisi tuna akili. Tangaza bure. Mama lipia tiketi zile bure tuingie. Tumkomeshe Mkenya huyu. Ananunuaje tiketi yetu? Eti kisa yeye tiketi zake zimefeli mtandao, basi wamekuja kwetu wamenunua tiketi zetu ili mradi si uwanja uwe mtupu. Sasa si ujinga huu? Dawa yao moja tu, ingiza tiketi bure. Au kama vipi, tafuta steward wa Simba, wa Yanga, wa Azam, wapi, weka mlangoni.
Watu waingie bure.
Ingia bure. Tunazuia tu pale kama tunapiga vita Mungu. Kumbe tunaenda kumpiga Morocco. Yaani ukifika pale uwa Morocco ndani. Piga Morocco ndani. Faisal man of the match ndani. Vitinha Mudathir man of the match ndani. Yaani hivyo. Si umeelewa? Clement Mzize fundi ndani. Yaani pale unagonga unataja jina la mchezaji wa timu ya taifa unagonga ndani. Wao walifanya wajanja, sisi wajanja zaidi yao.
Ndani.
Si umeelewa? Hawezi wakanunua tiketi zetu kwa ajili ya kutukwamisha sisi tusapoti taifa letu. Sasa hili serikali waliangalia. Kuna mambo ya kupuuzia ili wasilipuuzie. Yaani wasije wakajua ni story. Tutaenda pale mwisho siku watu watakaa nje, ndani utaambiwa uwanja tiketi zimeisha, kumbe ndani kweupe. Yaani ili waliangalie kabisa, watengeneze mfumo wa maana. Mimi nimewapa kodi hiyo. Tafuta mastewa hadi Simba, Yanga, Azam, weka pale. Taja jina la mchezaji, ingia. Umeelewa? Unasuga tu pale pa ndani. Ndani au mama bana, sikiliza. Wanangu wote tiketi zao shilingi ngapi? Tiketi 41,000. Na zinunua zote, ingiza raia ndani.
Lakini Baraka, hii vita ya Kenya na Tanzania bado imeendelea kushika hatamu kadri mashindano yanavyoendelea. Hii kwa upande wako ukiwa kama mwanamichezo, unaona ina faida ama ina athari kwa kuwa sisi ndio wenyeji na Wakenya nao ni wenyeji pia katika michuano hii?
Katika issue za media, katika issue za kimitandao ina positive, iko very positive. Yaani kwamba ina faida kwa sababu inafanya vitu vinaongelewa, mambo yanaenda, content zinatembea. Lakini ukija kwenye uhalisia sio jambo zuri kwa sababu hii ita develop uadui. Na sisi hatupaswi kuwa maadui, sisi ni majirani, si unaelewa? Kwa sababu kama wao wanajikuta wajanja, sisi ni wajanja. Hakuna mtu mjanja zaidi ya Mtanzania Afrika hii. Huyo Mnigeria mwenyewe anasubiri hapa, mwenyewe anaelewa kwamba Mtanzania mtu gani.
Ndio.
Kwa hiyo akileta ujanja, sisi wajanja zaidi ya kwanza washamba. Si umeelewa? Washamba, yaani hata ukikutana na Mkenya hapa, yaani nikikusimamisha hapa nikimpitisha Mkenya tutajua huyu Mkenya. Mishamba haijui kuvaa, wanaongea vibaya, lafuzi mbaya, si umeelewa? Kwa hiyo unakuta ni watu fulani ambao yani wana wivu. Tunawaolea sana dada zao, piga sana dada zao mjini huku, wanapitia pale na Manga Arusha. Wanakuja huku tunapiga, wanarudi. Kwa wivu, hasira, visasi ndio kinachowafanya. Yaani wanatuonea wivu wa Tanzania. Tanzania tuna kila kitu. Si umeelewa? Sasa hiko ndo kinachowatesa, na wakiangalia timu yetu ya taifa, ndo wanazidi kuchanganyikiwa. Wachezaji wao wakubwa wanataka kuja kucheza kwetu, alafu wanajisifia wao wana timu. Timu gani? Timu gani ulikuwa nayo wewe? Duke Abuya unamuona yule pale. Zuchu yule Bajabali yupo Simba.
Wewe unataka nini? Kwa hiyo ndugu zetu ni visasi tu. Kwanza akiongea tu yani wanakukata mudi. Sijui yani wajamaa hivyo wanaongeaje, wameng'oka meno au? Ongea kiume, nyosha maelezo. Sio eti nakwambia sijui nini. Unaongeaje? Unatuharibia Kiswahili Mkenya bwana.
Lakini wao wanadai wametoka kwenye kundi dume, wakiwa na Morocco, akiwemo Kongo, akiwemo Angola. Kundi dume kweli kweli, na wamefanikiwa kufuzu. Wakiona kama sisi tumetokea kwenye kundi dhaifu.
Ngoja nikutajie, nikwambie ukweli, sawa? Morocco, Angola, Congo zote ni timu kubwa sana Afrika. Hizo timu ukubwa wake uko wapi? Kwa sababu ina wachezaji wengi sana international. Wachezaji wao wanaotengeneza kikosi chao wengi wapo wanacheza ligi kubwa Ulaya huko. Wachezaji hawajafocus na ligi zao za ndani. Sio, umeelewa? Ligi zao za ndani za kawaida sana. Sasa wale wamepata bahati kukutana na timu ambazo timu za taifa ambazo timu zao yani kwa kikosi cha chani wapo wiki. Si umeelewa? Morocco ipo wiki tu kwenye chani, hamna kitu. Morocco akina Ziyech akina nani huko? Sasa Morocco huyu ambaye mchezaji hata mmoja nikwambia utaji au humjui. Kongo mchezaji gani unamjua sasa hivi anacheza humjui? Angola humjui. Sasa ingekuwa mashindano ya AFCON wangesema kama kweli wameingia kwenye kundi dume. Lakini kwenye chani kundi lao la kawaida. Ukija kwenye Tanzania, timu ambazo sisi tumepangiwa nazo ligi zake zipo vizuri, zinafanya vizuri current. Si umeelewa? Sisi tumekutana na watu ambao wachezaji wao wa ndani, yani ligi yao ya ndani inafanya vizuri, wachezaji wana uchu, kikosi chao kinategemea wachezaji wa ndani, lakini tumeibuka namba 1. Maana yake sisi ni bora kuliko wao. Mpaka sasa hivi timu yetu ya taifa imechukua alama 13. Tumeshinda mechi 4, mechi 1 suluhu. Nani amefanya? Huyo Mkenya kafanya lini yeye? Kila mechi sisi tunatoa tuzo ya man of the match, anatoka kwenye timu yetu. Yeye kafanya lini? Umeona? Mpaka sasa hivi timu bora ya mashindano ni Taifa Stars. Tunagawana tuzo tu. Leo kachukua Mohamed Hussein, kesho kachukua sijui Vitinha, kesho kutwa kachukua sijui nani huyu Mzize, kesho kutwa unasikia Faisal. Mara sijui, yani tunagawana wenyewe tu. Sio, unanielewa? Kwa mimi nawaambia Watanzania tujitokeze kuisupport timu yetu ya taifa. Taifa ni la kwetu, tuweke pembeni Usimba, Uyanga, Uazamu na Mungo, sijui KMC, sijui wapi, hizo zote tuweke pembeni. Tusimame kama taifa, twende tukaisupport timu yetu ya taifa. Taifa likishinda tunapata heshima sisi, taifa likifanya vizuri tunafurahi sisi. Kwa hiyo na njia pekee ya taifa letu kufanya vizuri ni hamasa au support yetu sisi mashabiki. Kwa hiyo inabidi tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa, tukaujaze uwanja, bila kusahau serikali yetu wasilipuuzie hili. Wakenya wanataka kucheza na sisi kwenye habari za tiketi. Tutumie uwezo wetu, ujanja wetu, akili yetu na usmati wetu kuhakikisha wananchi hawatopata shida, Watanzania hawatopata shida kuingia uwanjani. Ni hiyo tu. Timu ya taifa inafanya vizuri, inachohitaji hamasa tu ile. Kwa sababu gani? Haya mashindano ya chani, ligi yetu sisi ni bora, inapanda viwango kila siku. Na wachezaji wetu na timu yetu ya taifa imejengwa na wachezaji wetu wengi wa timu hizi kubwa za Simba na Yanga ambazo zinafanya vizuri current, zina wachezaji wakubwa ambao hata huko Uarabuni sijui wapi wanawataka. Kwa kivyo vyote vile sisi tuna nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu wachezaji wetu wanaocheza ndani wengi wako vizuri. Sio, tuna wachezaji wachache ambao wapo nje. Kwa ni swala ambalo na mimi naamini kama tukitia nguvu, tukihamasika. Mbona Mwarabu sio Mwarabu, ili kombe ni la kwetu. Mwarabu kupigwa lazima apigwe. Yaani hii chuma ni ya kwetu. Ili kombe la kwetu.
Nini ambacho Stars wakifanya kwenye dakika 90 ambacho walikosa kukifanya katika hatua za makundi ili kuhakikisha kwamba hii do or die katika mchezo mmoja tunavuka?
Swali zuri sana hilo. Mimi naamini kwanza kikosi kile kile ambacho makocha wetu wazao wanaendelea kukiandaa na kujitahidi katika kukipanga. Mimi naamini katika mechi hii wasije wakafanya makosa. Kwa sababu mechi iliyopita naona kuna makosa yalifanyika pale, kataka itugharimu, lakini mimi naamini ilikuwa ni mistake ndogo ndogo. Nawaamini makocha wetu wanaweza kupanga kikosi kizuri sana. Kuna kila sababu ya kuanza na kikosi imara, tukawaheshimu Morocco, sawa, kwa sababu Mwarabu alivyo sio kama anacheza sana mpira. Mwarabu alivyo anataki ufanye makosa. Fanya makosa anakuharibu, hiyo ndio sifa yao. Yaani ukifanya makosa tu anakuadhibu. Sasa yale makosa ya kijingajinga, makosa ya kizembezembe tuyapunguze. Naamini tuna safu nzuri ya mabeki ambao wapo imara, wana akili, wana weledi, exposure na experience ya kutosha. Mimi nadhani wanawajua Waarabu. Kwa hiyo wajaribu kupunguza makosa. Lakini pia kwa midfield zetu tusipende kukaa na mipira. Unajua unapokaa na mipira unashangaa unapokwa mpira kwenye mazingira hatarishi, tunaenda kufunga goli la kizembe. Tusikae na mali, tuwe tunaachia moja moja, lakini mbele mafuadi zetu wawe wakatili sana.
Asiwapumzishe, yani hakikisha wanawakimbiza wale watu, sio wasiwapumzishe, wakimbize. Na tunapopata chance tuitumie, full stop. Yani tukipata nafasi tuitumie. Mimi nakwambia jamaa wanakufa, yani wanakufa bila shida yoyote. Alafu tumwachie Faisal Salum Feitoto pale apige malungu yake katikati. Mwachie Mudathiri haya pale Vitinha aichezeshe timu. Mweke Kagoma azuie, akate, amalize pale katikati. Dickson Job, Ibra Baka, waachie ulinzi wa katikati pale, vitasa vile vya taifa. Pembeni tia Shabalala, pembeni Kapombe. Waambie bwana, si timu tunataka ipande, si timu tunataka ikabe. Tia majukumu afu waaminishe kwamba sisi tunaweza. Wao wanatoboa na wanapiga tu vizuri. Mwarabu mchovu tu, mchumba tu kama wachumba wengine.
Shukrani sana Baraka.
Asante.